Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar, Kanali Makame Abdalla Daima amefanya ziara fupi ya kutembelea hospitali ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi iliyopo Saateni Zanzibar, ambapo alipata kutembelea vitengo mbalimbali vya hospitali hiyo ikiwa ni pamoja na kuangalia wodi za wagonjwa, chumba cha upasuaji yani theater, kitengo cha huduma za kinywa na meno, chumba cha dawa, huduma ya mama na mtoto, ultrasound pamoja na chumba cha upimaji wa magonjwa mbalimbali yani maabara.
Watakuwa wamepata wahudumu watakwenda kwa jinsi ya leso kuweza kupresent mbele ya utani zao, na kama kwa watoto wetu tutakuwa tuna singo, kama ni singo atakuwa anazungumza kule kwa ajili yake, na kama ni askari wa kawaida taratibu nyingine atakuwa anaendelea nazo mezani.
Ila
Ndio.
sababu tukimalizana hivi wakati tunatembea, nafikiri tutakuwa hatuna maongezi makubwa kwenye
Ndio kwenye mtaani.
katika hospitali unayojenga.
Ndio.
Hiki chumba sinacho kipo,
Hichi chumba kipo hapa. Kipo. Kuna chumba cha mganga mkuu, kuna chumba cha msaidizi mganga mkuu.
kwa ni juhudi tu za kumaliza hospitali, tuendelee mambo yaende kule.
Alafu shughuli nyingine ziendelee kule. Ndio. Wodi. Kwa hiyo tumejenga jengo lile pale ambalo lina comprise wodi 4, wodi za wanaume 2 na wodi za kufanyia operation. Kutokana na restriction iliyokuwepo hatuwezi kuingia huko ndani, lakini kwa ujumla kuna sehemu ya kupikia pamoja na store huko, kuna sehemu ya kupumzikia madaktari kufanya operation, pana sehemu ya kunawia, na kwa pembeni kidogo pana sehemu ya hizo na kliniki hizi ambazo kama nilivyokueleza mara ya mwanzo ulipokuja kwamba hata walipokuja wale watu wa bima walitaka tuboreshe katika maeneo haya. Kwa hiyo tukaona sisi tuzingatie zaidi kule kwa sababu hapa tayari tunayo hii operating theater.
Kwa hiyo itaendelea kuwa hivi.
Itaendelea kuoperate hii.
Vifaa vimekamilika.
Vifaa kwa ujumla havijakamilika. Kuna vifaa ambavyo tulipata wakati tulipokuwa secondary kule, tulipokuwa Mnazi Mmoja kule. Kwa hiyo kuna vitanda vya kufanyia operation ambayo tulipata kutoka Mnazi Mmoja, kuna mashine ya kutolea dawa za usingizi ambazo tumepata kutoka Mnazi Mmoja, kuna baadhi ya tray ambazo tumepata kutoka Mnazi Mmoja na seti ambazo tumepata kutoka Mnazi Mmoja, hata nguo nyingine tulipata kutoka huko huko Mnazi Mmoja wakati tulikuwa Mnazi Mmoja. Kwa hiyo kuna vitu vingine vingi tu ambavyo vinahitajika. Tayari nafikiria nilileta proposal yangu, nafikiria mkuu wa mtawala anaijua hiyo, anavyo. Kwa hiyo hivyo tunavihitaji. Kama vitapatikana hivyo basi tutaenda katika kumaliza. Lakini chengine zaidi kikubwa ni kwamba hata zile dawa tunategemea kwamba tufanye operation, tumfanyie mgonjwa operation ndio tupate pesa sasa ya kununulia dawa kwa ajili ya nani. Unless otherwise shughuli zingekuwa zina. Na hapa tuna vitanda vinne. Kuna mgonjwa ambaye tumemfanyia operation ya appendix juzi, leo tunategemea kumruhusu kwa sababu anaendelea vizuri. Kuna mgonjwa ambaye tulimfanyia operation ya hernia, tulimfanyia juzi, leo tunategemea kumruhusu, anaendelea vizuri. Na kuna hawa wawili ambao tuliwafanyia operation za miguu za mifupa, nao vile vile wanaendelea vizuri, lakini kutokana na kwamba hawajaanza mazoezi, kwanza tumewaacha mpaka tuanze kuwafundisha jinsi ya kutembea ili watakapotoka waweze kuweza kujitegemea wenyewe wanapokuwa nyumbani katika shughuli ndogo ndogo.
Akija mwingine sasa mathalan emergency tutampeleka wapi?
Akija mwingine afande hapa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hatuwezi tena kuchukua mgonjwa mwingine hapa mpaka tutoe mgonjwa au wagonjwa ndio tupate kitanda kitupu kwa ajili ya kumlaza mgonjwa mwingine. Dawa ya Wizara ya Afya, ingawa dawa zenyewe zinakuwa hazitoshi, lakini zinatusaidia japo kwa kipindi kichache, lakini zinatusaidia. Mara ya mwisho tumepokea dawa mwezi uliopita. Kwa hiyo tunategemea hapa baada ya miezi mitatu inayokuja huko mbele tutapata tena dawa nyingine.
Tayari tushaomba.
Tayari
Tayari tushaomba bado.
Mpaka muombe au mnaletewa?
mpaka tuombe, tunaandika requisition ya dawa, alafu then wao wana respond, baadaye wanatupa date ya kutuletea.
Mpaka muombe.
Lakini kuna zile records lazima tuwekee jinsi gani ambazo tunaziissue zile dawa.
Mnazitumia.
Kwa hiyo sawa sawa,
Muombe mapema basi. Sawa? Mwe mnaomba mapema. Isiwe mara kwa mara.
mara kwa mara. Naam,
Kwa hiyo msichelewe kurekodi na kuzituma mapema. Ili isiwe kabisa kwekwe kama hivi hapo ndo mnaagiza.
sawa.
Haipendezi. Sawa?
Na hii ni store ambayo tunahifadhia hizo dawa.
Ni nani nani watoto, huyu mtoto, huyu mtu mzima yupo na kule jengo letu kule sehemu ya dressing haipo.
Watoto eh? Kule tuna sehemu hii ya dressing hapa kwenye jengo letu.
Tunataka baadaye tuje tuboreshe hili jengo kwa ujumla yani. Hili tuliboreshe zaidi, baada ya hivi lilivyo liwe tuliimarishe zaidi, kwa sababu hili kwanza liko chini, alafu isitoshe halina nafasi ya kutosha.
Sababu
Kwa hiyo huku na then tuliplani kwamba kule tutakapokwenda kuonesha kule, tutaona kutakuwa kuna pharmacy vile vile ya serikali.
tunapata madonda
Kwa hiyo hii tutaihamisha hapa, tutaiallocate kule. Kwa hiyo nafikiria tutapata nafasi ya kutosha kidogo. Afande, hili ni jengo la maabara ambayo baadaye tunataka kuimodify kuwa ni kama ni collection point ambayo tutakuwa tunaweka nani mafaili ya maaskari, ambapo tunataka kuanzisha filing system kwa maaskari pamoja na maraia ili tuweze kupata ule mfumo wa habari au wa maelezo, kuweza kutumia habari zetu za afya ili tuweze kuomba dawa ionekane na ile impact ya wagonjwa ambao tunawapata wako wingi kiasi gani. Kuna sehemu hii hapa ambazo ni za Wizara ya Afya. Hizi ni daftari za Wizara ya Afya, lakini sisi wenyewe personal kama nani jeshi hatuna ile nani hasa database yetu.
database
Hatuna database yetu.
lazima muwe nayo, sawa?
Sawa hapana.
Saidi, na muwe na laptop au kompyuta kabisa ya kuingiza hayo mambo, kwa sababu karatasi likiroa tu limepotea, sio?
Sawa. Data sawa. Imepotea kweli hapana.
Tafuteni laptop, andikeni, mimi nitautafutia.
Sawa. Msaada 2020 hii ya pili. Lakini sasa changamoto ambazo tunazipata katika hizi ultrasound haziko za kileo, kwa sababu kuna baadhi ya nani investigation ambazo tunataka tuzifanye hatuwezi kuzifanya kutumia ultrasound hii. Kuna tissue hatuwezi kuidentify kwa hizi, kwa mfano mivimbe ya matiti nini, hatuwezi kuona kwa kutumia probe hizi mbili. Kwa hiyo kuna probe ambazo zinatakiwa ziwepo ili mashine inaweza kufanya kazi hii, lakini sasa hii si modern zaidi. Hizi ni yani kama ni za zamani kidogo, old model.
Old model.
Kwa hiyo nzuri zaidi kwamba utakapopata ile model niletea hata barua. Kwa hiyo nataka kuja kuipresent pia nikuletee barua ili
Sasa mkipata barua tafuteni na proforma invoice.
ndio sawa. Kuangalia damu kama full blood picture nini hatuwezi, kwa sababu hatuna mashine ambayo ina uwezo wa kuangalia vipimo vya namna hiyo. Kwa hiyo vinapokuja vipimo vya namna hiyo, inabidi sasa huyo tuwapeleke hospitali nyingine za nje, na hiyo ndio shida ambayo inatukabili. Katika barua yangu ambayo nimeleta kwa kaimu mkuu wa utawala, nimeonesha pia hivyo vitu kama ni mahitaji ya idara, pamoja na nafikiria proforma invoice pia vile vile nimeambatanisha, ipo pale.
Sawa. Ya.
Kwa hiyo afande, hapa ndipo ambapo tunachunguza maradhi yetu kwa upande wa idara ya afya.
Na mkitafuta proforma msitafute moja.
Sawa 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 afande.
Tafuteni kwa zabuni mbalimbali. Umeelewa? Na mimi napenda ziwe tatu.
Sawa sawa.
Proforma ziwe tatu. Kwa sababu kila mtu ana bei yake, sawa?
Ana bei yake sawa sawa,
Na mtafute bei za soko ziko reasonable, sio?
na ambazo ziko reasonable. Okay, sawa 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 iko juu.
Sawa? Mtafute bei mtu, umeelewa? Na napenda
Ndio afande. Afande, hii ni pharmacy yetu. Hii ni pharmacy yetu, kwa hiyo ni duka la madawa. Kwa hiyo dawa tunauzia hapa, tuna maduka mawili hapa. Tuna duka la ndani, tuna na duka la nje. Kwa hiyo hili ni duka la ndani, hili la ndani. Ile tuliona juzi kule nje, ile ni duka la nje. Kwa hiyo tunanunua madawa kwenye maduka ya jumla, baadaye tunakuja hapa tunauza in retail kwa zile dawa ambazo hazipatikani pale.
kwa hiyo askari akikosa dawa ya bure anakuja hapa.
Akikosa pale anakuja zake pale.
Sasa pale zipo dawa,
Of course zinakuwepo dawa, lakini
sio mna amwagizi dawa ili waje kwenu hapa, hasa kwa askari.
no. Tunajitahidi yani kwamba dawa zote zipatikane pale, zote zipatikane pale, kwa sababu tuna program hapa ya non-communicable diseases.
Sawa.
Kwa hiyo wanakuwa na wao vile vile wana allocate dawa pale. Kwa mfano hypertension, wagonjwa wenye diabetes, hawa wote dawa zao zinakuwa zinapatikana pale. Kwa hiyo sisi hakuna haja tena ya kumuuzia mgonjwa dawa za kabila hii. Lakini kuna dawa nyingine ambazo zinakuwa zinakuja, nafikiria nishawaambia sana watu wa nani Bohari Kuu kule, zinakuja kwa uchache kabisa yani, kiasi ambacho kwamba inafikia pahali zinamalizika kabla ya ule muda haujafika.
Ni maana ya kuwahi.
Tunawahi kuwaambia na tunawapelekea nani mrejesho, Idadi ya wagonjwa ambao tunapokea, maradhi ambayo yako more prominent, lakini at the end of the day inakuwa na ule mgao wenyewe wanaoleta, wanakuwa wanaoleta hapa kwa sababu wanasema kwamba wana sehemu nyingi za kuweza kupeleka zile dawa na dawa zenyewe na wao wanapata mgao mdogo pia. Kwa hiyo hili afande ndio ambalo kimbilio kwa sasa hivi tena kwa askari. Mwanzo tulikuwa tuna jengo hili moja tu ambalo lilikuwa ndio hospitali. Hichi ni chumba cha daktari. Kwa uhalisia wake hili jengo lilikuwa si hospitali, in fact ilikuwa ni nyumba kama zilivyo kota zile nyingine, lakini sisi tumelitransform kulifanya kama ni hospitali. Kwa hiyo hichi ni chumba cha daktari ambaye anakaa daktari mmoja, ana kiti chake na kitanda chake hapo kumuonea mgonjwa. Lakini
Tunasikia haya matatizo hatuna. Sasa masuala ni mawili, hatujapata kusikia labda hatuna mtaalamu huyu, hatuna mtaalamu huyu.
Na mimi nitaka niwahoji hilo.
Kwa kesi ya wataalamu iko sawa moja, lakini ya pili, kila eneo lina matatizo yake. Nini hasa priority?
tayari nimeshaleta mpaka kwa mtawala pia ipo, kwa sababu kila kitu tayari nimesha submit kwa mtawala.
Umeshaandaa?
Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, rasilimali watu waliopo, mahitaji katika kada mbalimbali nimeshaorodhesha katika nani barua yangu ambayo nimepelekea mkuu wa utawala
Afande, naomba na kidogo nichangie kwamba tushapeleka mapendekezo yetu ya mahitaji ya wataalamu Wizara ya Utumishi, walimu wa sekondari.
Wapi?
Kwa hiyo tayari ipo na inasubiri bajeti ya 2021/22 kwa ajili ya kufanyia kazi.
Na hii imepelekwa sababu usipeleke kuomba wataalamu, na wewe uombe mtaalamu ambaye unamhitaji wewe. Kwa sababu watakuletea mtu hapa hana na ujuzi wake.
Tuliainisha kwa kila kada level yake na ujuzi na level ya elimu, kwa digrii wangapi, diploma wangapi, katika kada ya maabara, kila kitu tumeainisha.
Kada. Haya.
wodini, ambao tunataka kuzifanya wodi hizi huku mbili, moja iwe ya watoto, moja iwe ya mama wajawazito ambao wamejifungua, aidha wamejifungua kikawaida ama wamejifungua kwa njia ya operation, kwa sababu tutakuja wengine ambao watakuwa wameshindwa kujifungua. Na ili kuipunguzia mzigo sasa, hospitali kuu ya Mnazi Mmoja imetoa authority hiyo ya kuweza, kama wataalamu wapo, kuweza ku conduct hizo procedure pale pale sehemu husika. Kwa hiyo na sisi wataalamu wapo, theater ipo, na vile vile ward tukitanua tutakuwa nafasi ya kuweka pia tunao. Kwa hiyo nafikiria hiyo itakuwa tayari tumeshakidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa kwa hizo siku za usoni.
Huduma za uzazi wa mpango mnazipeleka wapi?
Huduma za uzazi wa mpango. Huduma za uzazi wa mpango kutakuwa kuna chumba kwa hapa hapa tutakiweka kama ni huduma za uzazi wa mpango. Ni chumba hichi cha pembeni ambacho tuliingia mwanzo hichi, pamoja na ile sehemu ambayo tulisema kwamba ina pharmacy, sehemu ya madawa, ile itaondoka itakwenda kule nje. Kwa hiyo pale patakuwa pako vacant. Kwa hiyo tutatumia kwa ajili ya huduma hizo.
Chanjo pale pale na leba hapa.
Chanjo ni pale pale. Leba itakuwa ni hapa, lakini hii tutaifanyia nani? Tutaifanyia renovation zaidi, sio hivi ilivyo.
Samahani kidogo afande, lakini pia kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa sasa, kwa sababu raia wanajua hii ni hospitali na wanajua ni hospitali kubwa kwa sasa. Kwa hiyo mtu saa nyingine anaumwa na uchungu moja kwa moja tayari kujifungua, anataka akimbie humu ndani moja kwa moja, na ambapo sasa hivi hatuna vifaa vya kumsaidia. Kwa hiyo afande, kama kuna uwezekano tulikuwa tunaomba japo ile set za emergency kwa sasa, kwa sababu tunapata changamoto kubwa sana.
Kwanza samahani. Hapo kwa kuongezea, sio set za emergency za kujifungulia tu, hata set za kufanya MVA kwa sasa zinakuja abortion hapa nyingi tu. Na baadhi ya wakati unakuta ni kesi ambayo unaweza kumanage hapa hapa bila kuipeleka Mnazi Mmoja, kwa sababu hizo kesi ni kesi ambazo zinafanya.
Sasa si umeshaviandikia au hivi havipo?
Kuna vitu ambavyo hivi vingine havipo, hatujaviandikia bado, lakini of course tutaviandikia navyo. Tutaviandikia navyo.
Hizo
Seti ya emergency
Sawa sawa
Set ya emergency
ilikuwepo, nauliza iko wapi? Au imepotea ya muda mrefu?
Muda mrefu ni alafu ilikuwa ni moja
ya muda mrefu ile, na halafu imeshafanya rasmi.
basi vitu kama hivyo tusicheleweshe, sawa?
Kwa hiyo tulikuwa tunataka vile vile emergency.
sawa,
Sababu ni kweli raia haelewi.
of course
Yeye anajua hospitali na anyway.
Akimbilie.
wanakimbilia.
Sawa?
ndio
Vile vile mkuu huyo alipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa darasa maalum la utoaji wa mafunzo ya huduma ya kwanza linaloendeshwa hospitalini hapo.
kutoa huduma kwa wagonjwa ambao na Hawa wanafunzi hawa walikuwepo mbele yako, askari walikuwepo mbele yako, ni darasa maalum ambayo tumeliandaa kwa ajili ya huduma ya first aid, kwanza kuweza kusaidia katika periphery ya hizo kambi zetu zilizokuwepo pembeni. Kwa hiyo hawa baadaye watakapomaliza tutawaallocate katika kambi mbalimbali Unguja na Pemba, kwa sababu wametoka Unguja na Pemba, kwa sababu sasa hivi tuna uhaba mkubwa wa wafanyakazi hawa wa afya, hususan katika kambi zetu huko sehemu za
Na darasa ni hili.
darasa. Sio hili darasa, inabidi tutumie sasa hili jengo kule, lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwepo kwamba walimu wanakuwa hawa.
Hospitali utakuwa peke. Kwa hiyo muwe makini kwenye afya, sawa? Yaani hakuna mtu muhimu kama mtu wa first aid. Sawa? Wewe ndo kila kitu. Sawa? Kwa hiyo unalolisoma hapa sio umeshamaliza hapa, ukifika nyumbani unavaa baibui, nimepita. Fanyia mazoezi, sawa? Ili mkenda huko wakuu wa vikosi wajue yes, tulipeleka mwakilishi, na mkafanye kazi, na usichague eneo la kufanyia kazi. Umeelewana? Jeshi lote li JKU ni sisi. Useme mimi nipeleke Chwaka, mimi nipeleke si, hakuna. Sawa? Unapopelekwa kafanye kazi. Umetoka Pemba lakini unaweza usirudi Pemba. Umetoka Unguja unaweza kuwa usibaki hapa. Ukimaliza ikosi, sawa? Fanye kazi wapi? Asante.
Tukumbuke kwamba mkuu huyo wa JKU aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na kuapishwa rasmi kuwa mkuu wa JKU tarehe 23 Aprili mwaka 2021. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.